Nitakuja kukutoa ndani. Biblia inasema vizuri ya kwamba kutaweza kuwaka moto, lakini hata miale hazitakufikia. Biblia inasema ya kwamba hata katika maji mengi unaweza kupita ndani, lakini hayatakudhuru, maana mimi niko pamoja nawe, usiogope kamwe. Anaongelea mpendwa, katika hali zile ambazo katika ulimwengu wanadamu tumegeuka, tumebeba roho ya Kaini ambayo tunakaa nayo katika maisha yetu. Unakaa na mwanadamu na unayekaa na yeye kumbe ni adui yako, unayekula na yeye, unayetembea na yeye, unayevaa naye nguo, huyo ndiye atakumaliza, atakayekuua, atakayekuroga, sio wa mbali, watatumia aliye karibu na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mchawi ataka kukuroga hawezi toka Mumias huko na akuje kukuroga Kangemi, haiwezekani. Atatumia mtu ambaye anakaa na wewe karibu. Hata waganga, ukienda kwa mganga na kuambia kuna rafiki yake unajua, wanasema najua, nataka uende ufanye rafiki na huyo rafiki. Huyo ndiye atakuja kuweka jivu kwa mlango, huyo ndiye atakuja kuwekea vitu kwa maji yenye unakunywa, huyo ndiye atakuwekea sumu wakati unakunywa soda. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona vitu kama hivi katika hizi vitu ambavyo tunaona katika TV, ya kwamba mtu yule ambaye unafikiria kwamba ndio umependa zaidi, kumbe ndiye atakumaliza. Atakupeleka mahali, akuwekee, kununulie, atengeze lodging mzuri, akupeleke katika lodging, akununulie vitu za kukula vitamu vitamu, akununulie kuku, ukunywa soda, ukunywa nini nini, kumbe na mawazo mabaya na wewe. Wakati unalala anachukua kisu anakuwekelea ndani, wakati unalala anakupulizia vitu, dawa za giza ambazo anakuwekea ndani ya maisha yako. Mpendwa, mtu adui wa mtu ni mtu wa mlango wake. Anayekuroga atoki mbali, anayekuroga atoki mbali, atakayeroga watoto wako atoki mbali. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi ya kwamba katika maji mengi usiogope. Sometimes tunaweza kuangalia maisha yale ambayo tunaishi na tunaangalia kwamba hii hali nitatoka ndani kweli. Kuna siku ambayo nitaweza kutoka ndani ya mahali hapa, ndipo nimeokoka, ndio nimeokoka na mjua Kristo, nimeokoka, ninafanya kazi yake. Kama fungu la 10 mimi ni mwaminifu, kama ni kutoa ninatoa, nimefanya kazi mingi, lakini je, huyu Mungu ananijua, ananikumbuka? Sometimes utakaa chini unajiuliza maswali, unajiuliza huyu Mungu kweli ana haki ama huyu Mungu ana upendeleo? Huyu Mungu ni kama amenichukia, Mungu huyu ni kama ameniacha. Ni kwa sababu ya hali ambayo unapitia ndani. Mambo yanafanyika, hii inatokea huku, hii inaingia hapa, hii inaenda huku, hii inaenda huku. Ukitazama kufanya hii, hii imetumbukia hapa, ukigusa hii, hii imetokea hapa. Lakini mpendo, acha nikwambie siku ya leo, si kwamba hata ikitendeka hivyo itakumaliza, haitakumaliza. Bwana anasema kwamba mtu mwenye haki, mateso ni mengi, mateso mwanadamu yule aliye mwenye haki yanaweza kuwa mengi, lakini Mungu huja akasimama na akakutoa katika mateso hayo. Siku ya leo nimekuja kutia moyo, nikukwambia kwamba Biblia imesema usiogope hali unayopitia, mapigo unayopitia, mateso unayopitia ni mahangaiko. Umelia ndio, umegonjeka ndio, watu wamekudharau, watu wamekuita majina, watu wamekuchukia, wamekuona haufai kwa sababu ya maisha yako. Biblia inasema usiogope, kuna wakati, na wakati ukifika, kuna majira, majira ikifika, kuna muda ukifika, Mungu akifika, akitenda, atawaibisha waliokucheka, waliokudharau, waliokuita majina, waliokutaka kwamba hautasimama, hautainuka tena, hautajenga boma, hautakuwa na nyumba, hautaoleka wala hautaoa. Wacha nikwambie, hiyo ni muda tu, hiyo ni muda tu. Majira yaja, majira yaja, majira yaja, majira yaja, majira yaja, yamekwisha fika. Bwana atakuonekania, Bwana atakutendea, Bwana atakupigania, yeye atakuinua, yeye atakutoa katika madharau, yeye atakutoa katika chuki.
Ndani ya vifungo, ndani ya midomo za watu, wakati unafika, Bwana akikuja, hakuna mwingine atakaye kulaani wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema usiogope. Pale mahali tumesoma kuanzia 1 mpaka 8, ameongelea usiogope mara ngapi? Mara mbili. Bwana anajua kiwango kile ambacho wanadamu wanapitia ndani, yale mateso ya wanadamu, yale ile ambayo wanadamu wanapitia ndani. Biblia inasema usiogope. Nasema Bwana anasema usiogope. Yesu anasema usiogope. Yesu anasema usiogope. Kama ni magonjwa usiogope. Hata kama amekulaani usiogope. Hata kama amekulaani usiogope. Waliokufunga usiogope. Waliokukataa usiogope. Wamekukataa siku ya leo, hao ni wanadamu. Watakudharau siku ya leo, hao ni wanadamu. Aliyekuumba hajakukataa, hajakuacha, anakupenda vile ulivyo, anakupenda vile ulivyokaa. Hata kama una kazi, Yesu anakupenda. Hata kama una mume, Yesu anakupenda. Hata kama una nyumba, Yesu anakupenda. Hata kama una nywele, Yesu anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakupenda. Wapendwa, Mungu anakupenda. Na upendo wa Mungu ni mwingi. Akisema amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akisema amesema ya kwamba usiogope. Usiogope. Ya kwamba nitaishi aje, ya kwamba nitakula nini, ya kwamba nitavaa nini, watoto wangu wataenda shule aje, sina mume kunipelekea watoto wa shule, sina sijui nini, sina kazi, biashara imeharibika. Yesu anasema hata kama ni miale zitakugusa, hata kama ni maji mengi hatakuweza, wewe ni mteule, wewe umeteuliwa, wewe ni wa baraka, wewe ni umewe. Bwana amekuinua katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usiogope. Usiogope. Tembea na ujasiri. Tembea na nguvu. Tembea kwa imani. Fanya kwa imani. Fanya na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndoa kaa kwa imani. Hiyo ndoa kaa kwa imani. Hiyo kazi fanya kwa imani. Kama ni biashara fanya kwa imani. Maana neema ya Yesu, hiyo neema imekubeba, hiyo neema imekushikilia. Upendo, neema itakuachilia. Hata wakikuacha neema iko, hata wakikuchekelea neema iko, wakienda kwa wachawi neema iko, wakienda kwa majini neema iko. Neema ya Kristo imekutenda, neema ya Yesu imekutosha. Usiogope kamwe, usiogope. Tembea na ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Bwana Isaya anatabiri kwamba na hata katika miale za mioto. Haleluya. Isaya akiongelea miale za mioto, mtu wa Mungu anaangalia zile nguvu za wachawi. Anaangalia zile nguvu za wachawi. Hamjaijua wachawi vile wanafanya. Mchawi huenda kwa kaburi na akakufufua wafu, na anasukuma jina lile la mfu na matendo yake juu ya jina lako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati huo wanaenda makati masaa gani? Saa 9 usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanaangalia zile nyota zikiwa huko juu. Haleluya. Anazishusha zile nyota. Na wewe saa hiyo umelala. Saa hiyo ndio unangorota. Sasa ile nguvu inaingia tu ndani mwako papu. Haleluya. So wewe ukiamka unajiona uko sawa. Mwingine anasema nimelala leo nimeamka tu kama nilikuwa napigana na vitu. Nilikuwa napigana na vitu. Sijui nilikuwa napigana, nilikuwa tuna lakini nimechoka. Bwana nimechoka, ni kama nilikuwa napigana na vitu kwa usiku, kwa usingizi. And that is the truth. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanafanya vitu zao. Kuna watu wanafanya mambo yao. Kuna watu wanafanya mambo yao. Kuna watu wanafanya mambo yao. Haleluya. Haleluya. Sisi ambao tunatoka huko, huko ng'ambo huko, sehemu za ng'ambo huko, karibu na ile vitu, tunajua ile vitu inaitwa eliteka. Eliteka. Unajua eliteka? Unajua hizo vitu zinatengewa tu nyumba tudogo tudogo hivi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatengezewa tu nyumba hivi.
Na pale ndani ukiingia ni giza, ni giza. Alafu utasikia tu kusauti kunatoka huko kuna kuongelesha, kusauti kuna kuongelesha, kunaanza kukuambia na uko pale ndani. Na kwa sababu umeenda kuna kusauti kuna kuambia. Wacha nikwambie, wewe ukienda pale wewe pia kwa unafanana na yeye. Aliyekupeleka unafanana na yeye. Biblia inasema walio wa Mungu watamwabudu Mungu, walio shetani watamwabudu shetani. Ukienda kwa hizo vitu, wewe pia ni wa hizo vitu. Na hizo vitu zimemaliza watu. Huko kwetu, huko bali tumetoka huko. Ukivuka tu kidogo. Haleluya. Huko kwetu bwana, hizo vitu zinakuwa ni roho. Yaani hizo vitu ni roho. Zinaona kuona. Na zimeona watu wengi. Na zikaona ndoa zikaharibu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na zikaharibu ndoa. Sasa mtu akitoka kwa ndoa akikimbia, ukimuona amekuja Kenya, amekimbia amekuja huku, ameacha ndoa, amekimbia ametoka huko, usimuulize kwa nini umekuja. And that's why tukitoka huko wengi hatuendi kanisani. Watu wanaogopa kanisa. Hatuendi kanisa. Wa kutoka huko wengi hatutoki, hatuwezi enda kanisa because tulipelekwa pale kwa ile vitu, tulipelekwa pale kwa ile vitu, na vile vitu viliongea na vingali vinaongea na vimetufunga, vimetuteka nyara, vimetushika katika maisha yetu. Hatuwezi toka, tumeshikwa nyara na majini, tumeshikwa nyara na waganga, tumeshikiliwa katika mikono za majini. Wacha nikwambie siku ya leo, waliokuroga, waliokufunga, waliosema hutaweza, walikupeleka kwa wachawi, ninatangaza nguvu za Yesu ndani ya maisha yako, ukombozi na urejesho ndani ya maisha yako. Kila nguvu za uchawi zitoweke, kila urogi utoweke, kila nguvu za warogi na waganga zikatike, hazitakuweza. Maana Biblia imesema usiogope, usiogope, usiogope. Yesu pamoja nawe, aliye na wewe ni mkubwa zaidi kuliko wale walio ndani mwako, wao walishakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema usiogope. Unajua tumetishwa hata kwenda nyumbani. Mtu anafikiria sana. Anaenda nyumbani Disemba. Disemba. Lakini hawezi lala siku mbili. Tumetishwa. Uko tuna kazi Nairobi vizuri. Kile livu kipata na malizia hapo. Wewe unafikiria uko bure? Haleluya. Wewe unafikiria uko bure wewe? Si bure. Livi inakuwa ni kwenda kutembea na kukaa pamoja na familia. Kwenda kuona watu nyumbani. Si bure. Kuna kitu kinakuogopesha. Kina kitu ambacho kimekufunga. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inaongea na watu wako hai. Naongea watu wako na uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefungwa hata mshahara tunafanya kazi, lakini hata kupata hizo pesa kuzitumia, yaani kukaa chini kutumia hizo pesa, hatuwezi kuenjoy pesa yetu. Hatuwezi kuenjoy pesa yetu. Na unafanya kazi usiku na mchana, ulali, lakini pesa hauwezi kufaidika nazo. Wewe umeufungwa. Wewe uko katika kifungo. Wewe uko katika kifungo. Nasema uko katika kifungo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu mpendwa, wacha nikwambie, hata hatuwezi nunua nguo za kuvaa. Oh Jesus. Wazee, vijana, kununua nguo ya kuvaa, kununua tu vazi nzuri. Tumeishi tu hizi vitu za hapa za kumi kumi, kumi kumi. Unaenda jioni upale juu. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi nunua nguo ya maana. Sikupenda kwako. Sikupenda kwako. Uko na pesa. Hebu imagine uko na mshahara. Na unatamani mtu amekwambia kiatu ni 50 bob. Na bado unasema nifanyie 25. Wewe unafikiria ni rahisi? Si maisha ya kawaida. Si maisha ya kawaida. Haleluya. Wengine hata kukula kwa nyumba, uko tuna pesa. Uko tuna pesa lakini unaishi kukula sukuma, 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 sukuma. Wewe si kutaka kwako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulifungwa. Hata sasa ndio una save. Una save gani? Haleluya. Tumejenga mpaka nyumba kwa nyumba za malandlord. Yaani unachangisha mabati.
Unanunua tu mabati ukichangisha. Hii ni ya kwanza nimenunua, sasa zimefika 15. Nataka zifike 3, unafuta tu juu ya nyumba. Siku ile nyumba ya landlord itaanguka. Siku ile nyumba ya landlord itaanguka na hiyo uzito unaweka kwa hiyo nyumba. Umesimamisha mabati kwa kona huku na huku huku na huku. Chini ya vitanda mabati. Hiyo ni spirit. Hiyo ni spirit. Haleluya. Haleluya. Ati niko chama. Chama watanimwagia na nikimwagiwa tu hivi chama naenda nyumbani. Ikifika madeni imemaliza. Wewe hata haujui. Imeenda. Mpaka hata unabaki ingine bado anakudai. It is a spirit. Hallelujah. It is a spirit. Biashara unaweka inanoga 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 inanoga, inafika mahali unaona tena inaenda si kawaida. Unaona gari inatoka huko mbio inapanda mlima. Inafika mahali inaanza kufanya ikirudi pole pole. Kuna siku tulikuwa pale kwa Sharo tumesimama. Nikamwambia Sharo, hii basi hii lori kama inaweza rudi hapa. Bado tutasimama. Nisikia tu Sharo ameachilia ndugu. Hey, imerudi. Sipidi imetoka huko ilienda kuanguka huko. Imeshindwa kupanda. Mwanadamu saa nyingine pia unaweza kuwa hivyo. Umepanda tu mlima vizuri vizuri, unafika mahali breki inakatika. Wacha irudi. Utarudi hivi. Sikutaka kwako. Sikutaka kwako kurudi nyuma, kuteseka, kuangamia, sikutaka kwako. Hata ukienda kutafuta kazi, watu wanachukuliwa kwa kazi, wewe unabaki. Sikutaka kwako. Kuna nguvu zingine ambazo si za kawaida. Kazi unazopata sio kazi ile ambazo unatakana ufanye. Hata unakuja kusema nilikuwa nafanya kazi ya mjengo, hata ni mama. Kazi ya mjengo sio kazi ya mama. Tangu zamani kazi ya mjengo sio ya mama. Wewe utabeba mawe 10 kwa 10, utaweza kubeba? Huwezi beba. That is not your work. Let me tell you today, and this is the day you must change. God has seen you. Utatoka katika hizo vitu. Wewe ni mama, utafanya kazi ya kukuheshimu.
Amen. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Mungu akupatie kazi. Kazi sio kwenda kufagia kwa mijengo. Kazi sio kwenda kutoa uchafu kwa mijengo. Kazi ni kazi ile Mungu atakupatia. Wewe upata hiyo kazi. Chukua hiyo kazi. Biblia inasema usiogope waliokufunga, waliokuroga, waliokuweka kwa midomo, waliokutabiria mabaya. Siku ya leo hizo nguvu zao, hizo nguvu zao, hizo nguvu zao hazina uwezo tena katika maisha yako. Bwana anakujua kwa jina. Bwana anakujua kwa jina. Bwana anakujua kwa jina. I say God knows you. And from this day, you are blessed. You are blessed. Mambo yako yanafunguka. Milango zako zifunguke. Njia zako zifunguke. Maisha yako yafunguke. Tembea katika baraka za Bwana. Tembea katika ujasiri wa Bwana. Tembea katika ushindi wa Bwana. Tembea katika mamlaka ya Bwana. Haleluya! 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 Aliyekuroga, hao wachawi wasikie. Hao wachawi wasikie. Hao wachawi wasikie. Hao wachawi wasikie. Kuna nguvu za Yesu, kuna damu ya Yesu inayochoma giza, inayogandamiza uchawi, inayomaliza urogi, inayoshinda majini. Damu ya Yesu. Haleluya. Naomba tusimame kwa miguu zetu juu. Biblia imesema usiogope. But in our lives every day, we always fear. We always fear. We always fear. But today I'm telling you, Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope. Usiogope tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Do not fear. Inua mkono zako juu. Hallelujah. Peleka hitaji lako mbele za Bwana. Ambia tu Bwana jambo hili.
Anaweza Bwana, anaweza. Anaweza Bwana. Usisikie sauti ya wanadamu. Usisikie sauti ya waganga na wachawi. Usisikie sauti ya mwanadamu. Jesus. You are here, Father Lord.
We are here before you, Lord.
We worship you, Jesus.
Surrender all before you, Lord.
We lay you here. Ah, umeinuliwa Yesu.
Uka Bwana.
Tamka baraka kwa maisha yako.
Yesu.
Kataa laana zote. Kataa mahangaiko mchana wa leo. The word of God is powerful.
Yes, Holy Father, Jehovah, Jehovah, here we are, surrender all to you, Jehovah. Your word has spoken us, Jehovah, Lord, that you are with us, Almighty.
Oh, Jesus.
Jehovah, here we are, Lord of glory. For with you, Lord, we
Jesus.
for with you, Jehovah, we are more than For with you, Lord, we are more than With you, Jehovah, we can never.
You are holy, you are holy. You are holy, King of Kings. You are holy, mighty God.
With you, Jehovah, we With you, Jehovah, we are powerful.
You are holy, mighty Father. You are holy, you are holy, you are powerful.
Jehovah, there is no witchcraft.
Fungua kila mmoja Baba.
With you, Jehovah, there is With you, Jehovah, we
Fungua maisha yao yaliyogandamana. Fungua hali zao zilizo ngumu.
Father, we speak.
Kutana na mateso yao Yesu.
Jehovah, we
Kutana na vilio vyao Mfalme.
Let Jehovah,
Kutana na haja za mioyo zao. Baba, watawale mchana wa leo.
Lord of glory, in the name of Spirit of God, Spirit of God, Spirit of God, in the name the name of name of Jesus,
Wachilia roho yako mahali hapa. Wachilia roho yako mahali hapa Yesu. Wachilia roho yako mahali hapa Baba. Wachilia roho yako tawale Baba. Kemea kila anga. Haribu kila mitego. Haribu kila nguvu za giza. Haribu kila visirani Baba. Vunja majaribu.
name of Yes,
Vunja madhabahu hayo. Vunja madhabahu masikini. Roho za kukataliwa.
In the name of Jesus.
Roho za mahangaiko.
In the name of Jesus.
Roho za mateso.
In the name of Jesus.
Ninavunja Baba.
Vunja.
Ninavunja Yesu.
Vunja.
Ninavunja Baba.
Vunja.
Ninavunja kila nguvu.
Vunja.
Ninavunja kila nguvu.
Vunja.
Ninavunja kila nguvu.
Vunja.
Ninavunja kila nguvu.
Vunja.
Ninavunja kila nguvu. Ninavunja kila nguvu. Nguvu za wachawi. Nguvu za wachawi. Nguvu za Illuminati. Nguvu za majini. Nguvu za wachawi. Toka! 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 Toka!
glory, Jesus, you break every chain.
In the name of Jesus.
By the blood of Jesus, you break every chain. We cancel every power, consuming power, Jehovah, consuming fire, consuming fire, Consume every witchcraft In the mighty name of Jesus, every altar that is not divine, that is made in hands of God, we destroy it in the name
In the name of Jesus. Pack and go now. Pack and go now. Pack and go now. In the name of Jesus.
Inua tu mkono wako kama unataka maombi.
of Jesus.
Inua tu mkono wako mahali uko.
Shalalaboziketerebozika. Rababozika talababoziketerebozika. We worship you, King of Glory.
Naweka kwako tegemeo langu Bwana, naliweka kwako tegemeo langu Bwana, naliweka kwako tegemeo langu Bwana, naliweka kwako tegemeo langu Bwana,
Haleluya. Inua tu mkono wako mbele za Bwana. Kwa Mungu ako mahali ulipo hapo.
naliweka kwako tegemeo langu Bwana,
Achilia uwepo wa Bwana juu yako.
naliweka
Achilia damu ya Yesu.
tegemeo langu,
Achilia nguvu za Kristo.
naliweka kwako tegemeo
Mtakatifu. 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 Mtakatifu.
Yesu Bwana.
Mtakatifu.
Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu.
Yesu. Ndio Yesu.
Baba, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Baba, achilia nguvu zako Baba, achilia nguvu zako Yesu katika maisha yao, katika hali zao, achilia nguvu zako sasa.
Achilia Yesu. Achilia Bwana. Achilia Yesu. Achilia Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Achilia Yesu.
Choma kila nguvu za choma, choma kila madhabahu, choma, choma kila nguvu za ukoo, choma ushirikina, choma majini, anga za giza, anga za uchawi, anga za uchawi, anga za uroge. Yesu choma, Yesu toa, Yesu haribu, Yesu ng'oa.
Consuming fire, name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tamalaki Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea ushindi.
Tamalaki Bwana. Pokea Yesu. Pokea Bwana. Ndio Yesu.
Dhihirika mahali hapa Baba.
Dhihirika Yesu.
Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye mamlaka, wewe wa kuogopewa,
Ndio Bwana. Yesu. Ndio Bwana.
Yes,
wa kupewa sifa,
Ndio Yesu.
kwa jina la Yesu,
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo.
Ndio Bwana.
jina la Yesu.
Baba, asante, asante kwa wanao, asante kwa kukutana nao, asante kwa kuwatendea, asante kwa uponyaji, asante kwa kuwaweka huru, asante kwa kufungua milango zao.
Asante. Asante Bwana. Asante. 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 Asante.
Asante Yesu, asante Baba, Yesu asante, Yesu asante.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
We worship you, bless you.
Yes, Lord.
Receive glory and honor.
Yes, Lord.
Kwa Yesu Kristo nimeomba.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Amen.